Ukiwa chini ya lebo ya WCB ni kweli kwamba unakatazwa kuwa karibu na baadhi ya wasanii au wanakuchagulia washikaji, wanakuchagulia mpenzi, wanakuchagulia vitu fulani, mwenendo wa maisha yako uwe wa namna hii? Ni swali ambalo mashabiki wengi wameuliza sana kupitia kwenye social media. Hii ni kutokana na kile ambacho amekiposti Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mbosso ameandika kwamba amekaa miaka 8 bila kuonana na Aslay. Yes, pamoja na kwamba walikuwa ni watu ambao wanazungumza sana kwenye simu, lakini hawakuwahi kuonana ana kwa ana. Na hapo awali Aslay na Mbosso waliwahi kuwa kwenye kundi moja la Yamoto Bendi. Sasa Mbosso anadai kwamba jana ndio amekutana na Aslay, tena amekutana naye kwa bahati mbaya tu wakiwa airport, Aslay akiwa anaelekea zake somewhere na Mbosso alikuwa anaelekea zake jijini Mwanza. Sasa watu wanauliza inakuwaje washikaji ambao mnawasiliana kwa miaka mingi na Dar es Salaam ni sehemu ambayo nyinyi wote mnakaa, lakini hamjaweza kuonana? Na kwa nini Mbosso baada ya kutoka WCB tunaona anakuwa na ukaribu na baadhi ya watu? Sekeseke la Mbosso kutoka WCB lilianza muda mrefu sana. Tuliona Mbosso ameenda kutembelea kwa Alikiba pale studio zake, studio za Kings Music. Watu wakauliza kwa nini Mbosso ameenda huko, lakini haikupita muda mrefu sana Mbosso akatangaza kuondoka kwenye lebo ya WCB. Sasa watu wanauliza ni kweli kwamba lebo ya WCB inazuia baadhi ya vitu usivifanye ukiwa chini ya lebo yao, ikiwemo watu ambao unaambatana nao, lakini pia lifestyle ambayo unaishi na baadhi ya wasanii? Ni swali ambalo mashabiki wengi wamekuwa nalo kupitia social media. Na swali hili pia limechagizwa zaidi na kile ambacho kinatajwa kwamba masharti ya kujiunga kwenye lebo ya Roc Nation ya kwake Jay-Z. Inataja kwamba mwanadada Ayra Starr ambaye yuko chini ya lebo hiyo, kuna vitu ambavyo amezuia asivifanye kwenye maisha yake, ikiwemo kumexpose mpenzi wake, na ndio maana mpaka leo hii haujawahi kumjua mpenzi wa Ayra Starr, kwa sababu wanasema hii kuna moja ama nyingine inaweza kuchafua brand ya msanii. Lakini pia wamemkataza kubeba ujauzito, ukizingatia yeye mtoto wa kike. Mtu anapobeba ujauzito basi kuna miaka pale ya kusiz, miaka 2 kwa ajili ya kulea mtoto pamoja na ujauzito kwa ujumla. So katika kipindi hiko cha miaka 2, let's say umesaini mkataba miaka 10, basi lebo kwa miaka 2 inapoteza vitu vingi, ikiwemo endorsement mbalimbali, kwenda kutumbuiza sehemu mbalimbali kutokana na hali ya ulezi wa watoto na vitu vingine. Kama vile ambavyo unaona kwa Rihanna mambo yamekuwa, amekaa muda mrefu sana hajaachia wimbo wote, na ni kutokana na yeye kuwa busy na familia. So inawezekana pia WCB ikawa na mfumo wake wa maisha kuhakikisha kwamba brand ya msanii inaweza kusimama kwa vile ambavyo wao wanataka, isiwe tu msanii mara anaonekana yuko kule na kina fulani na kina fulani. Inawezekana pia ikawa hivyo. So it is what it is. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Drop comment yako hapa chini. Wewe unaonaje kuhusiana hili? Inawezekana ikawa kweli au tu inatokana na ubize wa wasanii wanapokuwa chini ya WCB, wanakuwepo busy sana kiasi kwamba wanashinda kulink up na baadhi ya watu, ngumu kuwaona kwenye baadhi ya matukio ya wasanii wenzao, au inakuwaje? Au nadhani kwamba ni mfumo ambao upo WCB kwamba kuna vitu hauwezi ukashiriki au kushirikiana na wasanii fulani pale unapokuwa chini ya uongozi wao.